Bwana asifiwe mara tena.
I'm blessed today
Nimebarikiwa siku ya leo
because we are about to read the Word of God.
na kusoma neno la Mungu.
And I believe that we're going to be blessed.
Naamini kwamba tutaenda kubarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Greet your neighbor.
Salimia jirani,
Tell him, our neighbor,
mwambie jirani,
we are about
tuko karibu kusikia neno la Mungu.
to hear the Word of God. So be ready
Kwa hivyo kuwa tayari kwa dakika chache zijazo
in the few minutes that the Lord will give us
Bwana atatupa
to hear His word.
kusikia neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to hear the word of God about
Nataka tusikie neno la Mungu kuhusu
benefits of service.
faida ya ufanyikazi,
Benefits of service.
faida ya kutenda kazi.
Amen.
Amen.
So be ready
Kuwe tayari
and be equipped enough
na ujitayarishe
with a book and a pen to write down some scriptures that we're going to read.
na kitabu, kalamu, kaweze kuandika maandiko ambayo tutaenda kusoma
And you will read some of them when you go home.
na utaenda kujisomea nyumbani.
Amen.
Amen.
Benefits of service.
Faida za kufanya kazi ama za huduma,
Faida za kutumika.
faida za kutumika,
The benefits of serving God and benefits of serving men of God.
faida ya kutumikia Mungu na faida ya kutumikia watumishi wa Mungu.
And I want to lay a foundation
Nataka kuweka msingi
of this teaching
wa mafundisho haya
with a verse in the Bible.
na mstari katika Biblia,
In the book of Job 36 verse 11.
Ayubu 36
Verse number 11.
mstari wa 11.
And Meshach will be faster
Meshak, utakuwa fanya haraka
because we are behind time.
kwa sababu tuko nyuma ya wakati.
The book of Job 36:11.
Ayubu 36 mstari wa 11.
And my Bible says that if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure.
Biblia yangu yasema hivi, kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
If they obey and serve him,
Kama watatii na kumtumikia,
they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures.
basi siku zao watapatisha siku zao katika kufanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you obey
Kama ukitii neno lake,
his word, if you obey his calling,
ukitii wito wake,
if you obey his servant,
ukitii watumishi wake
and you begin to serve,
na unaanza kutumika, Biblia inasema
the Bible says that you shall spend your days
kwamba utatumikia siku zako katika kufanikiwa
in prosperity and your years in pleasures.
na miaka yako katika furaha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In other words, in verse 12, the Bible says,
Kwa maneno mengine Biblia inasema
if they don't obey,
kama hawatatii
they shall perish by the sword, and they shall die without knowledge.
watapotea na watakufa bila hekima.
Sometimes we don't prosper,
Wakati mwingine hatuendelei
and sometimes we are not happy in this life
na wakati mwingine hatuna furaha katika maisha haya
because we are never obedient.
kwa maana hatutii.
That the voice of God comes to you
Wakati sauti ya Bwana inakuja kwako
with a great calling,
na wito mkuu,
and the Lord is expecting you to be obedient,
na Mungu anatarajia ukuwe mtiifu
that you may accept his calling.
ili ukaweze kukubali wito wake.
You are called for the great Mission.
Umeitwa kwa wito mkuu.
You are called to be a singer.
Umeitwa kuwa mwimbaji.
You are called to be a preacher.
Umeitwa kuwa mhubiri.
But you never accepted the calling.
Lakini haukutii wito ule.
The Lord is saying, if you be obedient
Mungu anasema kama utakuwa mtiifu
and serve Him, then you shall enjoy your days
na umtumikie, basi utafurahia maisha yako kwa kufanikiwa.
with prosperity. Hallelujah.
Haleluya.
Prosperity doesn't come when you work hard.
Kufanikiwa hakuji kwa kufanya kazi kwa bidii.
The Bible is teaching us that it comes when we are obedient.
Biblia inatufunza kwamba kufanikiwa kunakuja tukitii.
Tell your neighbor, neighbor, you need to be obedient.
Ambia jirani yako, jirani, wapaswa kuwa mtiifu.
From today, be obedient.
Kuanzia leo kuwa mtiifu.
Hallelujah.
Haleluya.
When a pastor calls for a meeting
Wakati mchungaji anaita mkutano na ukuji,
and you don't appear, you call a meeting at your workplace,
unaita mkutano mahali pako pa kazi,
people shall never appear
watu hawatakuja
because you are never obedient.
kwa maana wewe si mtiifu.
The Bible says, be obedient and serve Him, that is spend your days in prosperity.
Biblia inasema kuwa mtiifu na umtumikie, na utumikie siku zako kwa kufanikiwa.
You want money.
Unataka fedha, unataka utajiri, unataka jina njema, lakini wewe si mtiifu.
You want riches. You want good names. But you are never obedient. All these good things that we want in life
Hizi vitu nzuri tunataka katika maisha
are aligned with obedience.
zinaandamana na utiifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The greatest men you see in the Bible,
Watu wakuu ambao unawaona kwa Biblia
they were obedient.
walikuwa watiifu
And they were much given to service.
na walipewa katika huduma.
Hallelujah.
Amen.
No matter how big you become,
Haijalishi utakuwa mkubwa namna gani,
no matter how great you become,
haijalishi wewe ni mkuu kiasi gani, haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani,
no matter how rich you become, no matter how educated you are,
haijalishi umesoma kiasi gani,
there is still a place you can serve.
kuna mahali unaweza tumika.
There's still a person who is above you you can serve.
Kuna mtu ako juu yake unaweza mtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
When we talk about service,
Wakati tunaongea kuhusu kutumika,
we don't talk only about serving God.
hatuongei tu kumtumikia Mungu,
We also talk about serving men.
tunaongea pia hata kutumikia wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you want to go somewhere,
Ni kwa maana kama unataka kwenda mahali,
if you want to go a higher level
ukitaka kwenda hatua ya juu, mahali ambapo hujawahi kuwa,
where you have never been, somebody will recommend you for that position. Somebody will recommend you
mtu atakupeleka kwa hiyo mahali
according to how faithful
kulingana na vile uko mwaminifu, vile ulimtumikia kwa uaminifu.
you served him. Hallelujah.
Haleluya.
So I say, no matter how big you are,
Nasema haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani,
there is a man you can serve.
kuna mtu unaweza ukatumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some doors you will never open in your life
Kuna milango ambayo huwezi ukafungua katika maisha yako
until you serve a man,
mpaka umtumikie mtu,
until you serve God faithfully.
mpaka umtumikie Mungu kwa uaminifu.
There are some riches you will never come your way
Kuna utajiri utakuja kwako
until you become a man of service.
mpaka ukuwe mtu wa kutumika.
The greatest name in the Bible you see,
Jina kuu katika Biblia ambayo unaona
men never called them apostles,
hawakujiita mitume,
but they called them servants of Christ Jesus.
bali walijiita watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you walk just around in the hotels,
Ukitembea katika mahoteli
you will find men and women just standing up to serve you.
utapata wake na waume wamesimama kukuhudumia.
Are you waiting for God to lift you?
Je, unangojea Mungu akuinue?
Then be ready to serve as waiters do.
Basi kuwa tayari kutumika.
Hallelujah.
Haleluya.
You are called to be a singer,
Uliitwa kuwa mwimbaji,
but you cannot sing
lakini huwezi ukaimba
because there is pride in your mind.
kwa sababu kuna kiburi katika moyo wako.
The Lord is saying, be obedient And serve me, that you may enjoy your days in this world.
Mungu anasema kuwa na unitumikie, ili ukaweze kufurahia siku zako katika ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There are ways you can serve God
Kuna njia ambazo unaweza ukatumikia Mungu na ukampendeze.
and you please Him. You should serve the Lord with excellence.
Unapaswa kutumikia Mungu kwa umakini.
Serving God with excellence.
Kutumikia Mungu kwa umakini.
Hallelujah.
Haleluya.
There are ways we serve God
Kuna njia tunatumikia Mungu
that never give glory to God.
ambazo hazimtukuzi Mungu.
You are expected to be here on time.
Unatarajiwa kuwa hapa kwa wakati.
You are the person who people are waiting to lead them.
Wewe ni mtu ambaye watu wanangoja uongoze,
And you are coming at 11 a.m. in the morning.
lakini unakuja saa 5 mchana.
People are just seated waiting for you.
Watu wamekaa kukungoja.
Those blessings that you are praying for
Hizo baraka ulikuwa ukiombea hazitawahi kuja
will never come until you become obedient and serve with excellence.
mpaka uwe mtiifu na utumikie kwa umakini.
Hallelujah. You have to serve God with patience.
Haleluya. Lazima utumikie Mungu kwa uvumilivu.
Hallelujah. You will never say that I served him for 40 years
Hautawahi sema nilitumikia Mungu miaka 40 na sina mtoto.
and I have no child. I served him for 40 years.
Nilimtumikia Mungu miaka 40 na sina kazi njema.
I have no good job. Serve him with patience as you wait for him to do for your life.
Mtumikie kwa uvumilivu unapomngojea kutendee.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot serve God and say
Huwezi tumikia Mungu na useme
that if he doesn't do for me, tomorrow they will not find me in the service.
kama hatanitendea kesho hawatanipata kwenye kanisa.
You better leave early, because he will not do as you are waiting.
Henda tu mapema, ni kwa maana hatatenda unavyotarajia.
You have to wait and be patient,
Lazima ungoje na uwe mvumilivu,
because he will see your patience.
ni kwa maana ataona uvumilivu wako, na kwa wakati wake
And by his right time, he will be ready to raise you.
atakuwa tayari kukuinua,
He will be ready to lift you.
atakuwa tayari kukuinua
And he will be ready to bless you.
na atakuwa tayari kukubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of 1 Timothy 6:11,
Timotheo wa kwanza kifungu cha 6
we read about serving the Lord with patience.
tunasoma kuhusu kumtumikia Mungu kwa uvumilivu.
1 Timothy 6:11.
Timotheo wa kwanza 6:11.
And my Bible says,
Biblia inasema,
but you, O man of God,
bali wewe mtu wa Mungu
flee these things,
uyakimbie mambo hayo,
follow after righteousness, goodness, faith, love, patience, and meekness.
ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole.
Learn to serve God with patience.
Jifunze kumtumikia Mungu kwa uvumilivu,
Because yesterday you lacked money
kwa sababu jana ulikosa pesa.
isn't an enough reason to quit the church.
Hiyo si sababu ya kuacha kanisa,
Because the church members never visited you when you were sick
kwa sababu washirika hawakukutembelea wakati ulikuwa mgonjwa.
isn't an enough reason to quit the church.
Hiyo si sababu ya kukufanya uache kanisa.
Be patient enough.
Kuwa mvumilivu,
The Lord will raise you in his appointed time.
Mungu atakuinua kwa wakati wake.
You must serve the Lord faithfully.
Lazima umtumikie Mungu kwa uaminifu.
Hallelujah. It is the third way how you can serve him.
Haleluya.
Serve him faithfully.
Kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read the book of Matthew,
Kisoma kitabu cha Mathayo,
chapter number 25, verse 15.
Mathayo 25:15.
Matthew 25:15.
Mathayo 25 mstari wa 15.
And my Bible says,
Biblia yangu inasema,
and unto one he gave 5 talents,
akampa mmoja talanta 5,
to another 2, and to another 1.
na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1.
And every man according to his several ability.
Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake.
And straightway took his journey.
Na akasafiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says a master
Biblia inasema mkubwa
gave some talents
alipeana talanta kwa watumwa wake.
to his servants. You are a great servant of Jesus Christ.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And unto one servant he gave 10 talents,
Na kwa mmoja akampa talanta 5, kwa mwingine 5,
to another 5, and another 1.
na mwingine 1.
And the Bible says, the one who was given 10 talents,
Biblia inasema mwenye alipewa talanta 10
he went and carried out a business.
alienda akafanyisha biashara.
The other one who was given 5
Mwenye alipewa 5
also did the business.
pia akafanya biashara.
But there is this stingy man
Lakini kulikuwa na huyu mmoja ambaye alipewa talanta 1.
who was given 1 talent. You are just given one ministry
Ulipewa tu huduma moja
and you just become stingy.
na unakaa tu nayo.
You can't serve God with faithfulness.
Huwezi ukamtumikia Mungu kwa uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor and tell him, oh neighbor,
Geukia jirani umwambie jirani,
start serving God with faithfulness.
anza kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Stop being stingy before God.
Wacha kuwa mkono mbilika mbele za Mungu.
Because the Bible says, when the master came back,
Kwa maana Biblia inasema wakati mkubwa alikuja,
he appeared to the one with the 10 talents.
alitokeza kwa ule mwenye talanta 10 na akamuuliza,
And he told him, where are your talents?
talanta zako ziko wapi?
He brought 20 of them.
Akaleta 20.
The one of 5, he brought 10.
Watano akaleta 10.
The one who was given only 1, he dug a hole and hid the talent.
Mwenye alipewa moja alichimba shimo na akaficha talanta yake.
And the Bible says, he told his master, I knew you from the beginning that you are not a good master.
Biblia inasema akaambia mkubwa wake, nilikujua kitambo sana kwamba wewe si mtumishi mzuri, unataka kuvuna mahali au kupanda.
You wanted to reap where you never planted. This is how some of us talk to God.
Hivyo ndivyo tulivyo wengine tunaongea kwa Mungu.
You have not given me money, and you want me to come to church.
Haukunipea pesa na unataka nikuje kanisani,
How will I pay my fare?
nitalipa fare yangu namna gani?
Because you never blessed me.
Kwa maana hukunibariki.
Please, members,
Tafadhali washirika,
be never stingy to God.
usikuwe mkono mbilika kwa Mungu,
Serve to Him with faithfulness.
mtumikie kwa uaminifu.
There are people who are given ministries and the works to do in the house of God.
Kuna watu wamepewa huduma na kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Mungu,
But they are waiting for the pastor to call them to come and serve.
lakini wanangojea mchungaji akuje waite watumike.
If you want the blessings of God,
Kama unataka baraka za Mungu,
begin to serve even pastor when he's not calling you.
anza kutumika kabla mchungaji hajakuita.
Even when they are not calling out for meetings,
Hata wakati hawajaita mkutano,
just appear and begin to serve God.
kuja na uanze kutumikia Mungu.
Because if you obey and you serve Him, you shall be in prosperity.
Ni kwa maana unapotii na umtumikie, basi utainuliwa.
There are some money you will never touch.
Kuna pesa utawahi guza,
There are some places you will never be until you serve God and you serve men
kuna baraka utawahi pata, mpaka umtumikie Mungu na utumikie wanadamu kwa uaminifu.
faithfully. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a man of God.
Kuna mtumishi wa Mungu.
You know, when you serve God and you serve men,
Najua wakati unamtumikia Mungu na unatumikia wanadamu,
blessings will follow you.
baraka zitakuandama.
There are some things you fast and pray for a long time,
Kuna vitu ambavyo umefunga na kuombea kwa muda mrefu
and you keep fasting for long.
na unaendelea kufunga kwa muda mrefu,
Pastors lay hands on you,
wachungaji wanakuwekelea mikono na mambo hayafanyiki.
and things don't just happen. But when you change the tune to service,
Lakini wakati unabadilisha na unaanza kutumika,
if they are here to wash the church, you are here.
kama tuko hapa kuosha kanisa, we uko hapa.
If you are here to do another thing in the house, you are here.
Tukiwa hapa kufanya kitu ingine, wewe uko.
You know, there are people, until we send them fare,
Najua kuna Watu mpaka tuwatumie nauli
that they may come and wash this place.
ndio waweze kuja na kuosha hii kanisa.
The Lord will never bless you.
Mungu hatawahi kukubariki.
Find your way and come here.
Tafuta njia yako na ufike mahali hapa.
Get out how you can get a soap and wash this place.
Tafuta vile utapata sabuni na uoshe hii kanisa.
Don't wait until we call people to come.
Usingojee tuite watu waje.
Hallelujah.
Haleluya.
We just finish the service.
Tunamaliza ibada.
You leave the chairs here and you leave.
Wewe unaacha viti hapa na unaenda.
And tomorrow you tell us you don't have a job.
Na kesho unakuja unatuambia siko njoo.
Do this job which is for Christ Jesus. Hallelujah.
Fanya kazi ya Mungu kwanza.
Start working for him.
Anza kumfanyia kazi.
This work has the greatest salary you will ever receive.
Hii kazi iko na baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
One time when I came here,
Wakati mmoja nilipokuja mahali hapa,
I met our pastor who I love him so much.
nilikutana na mchungaji wetu ninayempenda sana.
I could afford nothing, even nothing. I could afford nothing.
Singeweza kununua chochote.
But one day he called me.
Siku moja akanipigia simu.
I remember many, many years ago.
Nakumbuka ni miaka mingi imepita.
He asked me, Joshua, where are you?
Akaniuliza, Joshua uko wapi?
Come and we have lunch.
Kuja tukule lunch.
We went and he bought some food and we took.
Tulienda akanunua chakula tukakula.
We came here and he told me, Joshua, in Nairobi, there are opportunities.
Tukakuja hapa akaniambia, Joshua, Nairobi kuna nafasi nyingi.
Kindly create a service you give to people
Tafadhali tengeneza huduma ufanyie watu na watakupea pesa.
and they will give you money. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And from that day, I remember to serve
Na kuanzia siku ile ninakumbuka kutumika
men and God.
wanadamu na Mungu.
And today, I can afford to buy you a cup of tea.
Na leo naweza nikakubaya kikombe cha chai.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
He gave me 100 shillings
Alinipea shilingi 100
those days. And he told me, I don't give people money, but I give you that the other day we meet,
wakati ule, na akaniambia sipeangi watu pesa, lakini ninakupea ili siku ingine tukikutana utanipea pesa.
you will give me money. Hallelujah.
Haleluya.
And he blessed me.
Na akanibariki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to serve God faithfully.
Unahitaji kutumikia Mungu kwa uaminifu.
You have been going to visit the Muhindi.
Umekuwa ukienda kwa Muhindi,
Muhindis will look at you and say, just go back, we are enough.
Muhindi atakuangalia na kuambia tumetosha, we enda.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because when you come here,
Kwa sababu wakati unakuja hapa,
you come as a staff.
unakuja kama boss.
You don't come as a servant.
Haukuji kama mtumishi.
You need to be a servant.
Unahitaji kuwa mtumishi ili Mungu akakuinue.
That God can raise you. That those people whom you see outside there, they will never see you as a servant.
Ili watu wanaoona pale nje hawatakuona kama mtumishi,
They will see you as a director.
watakuona kama mtu mkubwa, watakuona kama manager.
They will see you as a manager. Because here, you are a servant of Jesus Christ.
Ni kwa maana hapa wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo.
The one who says, gold and silver
Yule anayesema fedha na dhahabu ni mali yangu, ukinitumikia atakupatia unachohitaji.
are mine. If you serve him, he will give all that you are looking for. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell somebody, neighbor, stop pursuing glory.
Ambia mtu jirani, wacha kufuata utukufu,
Pursue service.
fuata utumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, there are people when they were born again,
Najua kuna watu wakati waliokoka
they raised themselves to call themselves apostles.
walijiinua na kujiita watumwa, ama
They don't want to serve people
hawataki kutumikia watu
until Reverend David Kituko recommends him to be an apostle.
mpaka mchungaji amwambie wewe sasa ni apostle.
You must serve Reverend David Kituko,
Lazima mtumikie mchungaji
and he will see your potential becoming an apostle.
na ataona ile nguvu Iko ndani yako,
And he will recommend you to the nation that this is an apostle.
na atatangazia ulimwengu kwamba wewe ni apostle.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to serve somebody faithfully.
Unahitaji kutumikia mtu kwa uaminifu.
If Reverend Kituku calls you
Mchungaji Kituku akikuita
and you just don't answer his calls,
na ushiki hata simu yake,
how will your boss answer your calls when you are in trouble?
basi mkubwa wako atachukua simu yako aje ukiwa kwa shida.
You need to be faithful here.
Unahitaji kuwa mwaminifu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, the Lord measures your faithfulness
Unajua Mungu anapima uaminifu wako
with the smallest he gives you.
na ile kidogo anakupa.
Then when you become a great person,
Wakati utakao kuwa mtu mkubwa hautabadilika.
you will never change. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So you need to serve God
Unahitaji kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
faithfully. Hallelujah.
Haleluya.
There is a greatest man of God
Kuna mtumishi mkuu wa Mungu huko Nigeria.
in Nigeria. His name is called Chris Oyakhilome.
Jina lake anaitwa Chris.
How many of you have heard about Chris Oyakhilome?
Wangapi wamesikia hiyo jina?
Hallelujah.
Haleluya.
I heard people say
Nimesikia watu wakisema
he was the only African
yeye ndiye alikuwa Mwafrika pekee
who organized a crusade
ambaye alitengeneza crusade Amerika
in the United States using dollars and being not financed by the Americans.
akitumia dola, na alikuwa amesimamiwa na Americans, hakusimamiwa na Americans.
He was never financed by the Americans. Hallelujah. I heard somebody say,
Nikasikia mtu akisema
when his dad,
wakati
his spiritual father, Archbishop Benson Idahosa, hallelujah, Archbishop Benson Idahosa,
baba yake wa kiroho, haleluya, Archbishop Benson,
hallelujah, that man is dead. He went to be with the Lord.
alienda kuwa na Mungu, alipumzika.
He is called Idahosa.
Anaitwa Idahosa.
So when Idahosa calls Chris,
Wakati Idahosa anamuita Chris, wakati alikuwa hai,
when he was alive, everywhere Chris is,
kila mahali Chris yako
he could even stop his car,
angesimamisha gari lake, apige magoti na apokee simu ya baba yake.
kneel down, and receive the call of his papa. Even when that man is dead,
Hata wakati amekufa,
Mama Idahosa calls Chris. Hallelujah.
bibi ya Idahosa anampigia simu Chris,
And Chris is always on his knees
na Chris anapiga magoti
and receive the call of Mama Idahosa.
na anapokea simu ya mama.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the founder of Christ Embassy,
Yeye ndiye mwanzilishi wa Christ Embassy,
a greatest preacher in Nigeria.
mhubiri mkubwa Nigeria.
He cannot afford to receive a phone call standing.
Haezi pokea simu kama amesimama.
You are just receiving calls of reference this way.
Unapokea simu ya mchungaji hivi hivi tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor calls you, where are you?
Mchungaji anakupigia simu anakuuliza uko wapi?
And you can afford to tell Papa that I went.
Na uwezi ukamwambia nilienda, niko Mombasa,
I'm in Mombasa. And you are just here in Mathare.
na uko tu hapa Mathare Area 3.
Do you think you will come out of Mathare?
Je, unafikiri utawahi toka Mathare?
The only way you can leave these places
Njia pekee ambayo unaweza toka mahali hapa ni kutumika kwa uaminifu.
is serving faithfully. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a woman in the Bible
Kuna mwanamke katika Biblia
called, she is called Ruth.
anaitwa Ruth.
Hallelujah. Let me read this verse for you.
Yaani wasomee mstari
In the book of Matthew 1:5.
kitabu cha Mathayo mstari wa kwanza, kifungu cha kwanza mstari wa 5.
If you get there,
Fika pale,
and somebody else open the book of James 2:25.
mtu mwingine afungue
James, Yakobo 2:25.
Yakobo 2:25.
Can we read Matthew 1:5?
Mathayo 1:5.
We hear what the Bible says.
Sikia Biblia inasema nini?
The Bible says, and Salmon begat Booz the Rachab,
Biblia inasema Solomoni akamzaa Boazi kwa Rahabu.
and Booz begat Obed,
Boazi akamzaa Obedi
Obed of Ruth,
kwa Ruth.
and Obed begat Jesse.
Obedi akamzaa Yese.
How many of you know Ruth?
Wangapi wetu tunajua Ruth?
How many of you know Ruth? The story of Ruth.
Wangapi tunajua historia ya Ruth?
When they were leaving Moab,
Wakati walikuwa wanatoka Moabu,
one lady said, I will go back to my people.
mwanamke mmoja akasema nitarudi kwa watu wangu.
And this Ruth said to the mother-in-law,
Na huyu Ruth akamwambia mama mkwe, watu wako ni watu wangu,
your people will be my people. And whatever you do, I will do.
na chochote utakachotenda nitatenda,
Where you go, I will go.
utakapoenda nitaenda.
That is what should be in our mind
Hiyo ndiyo inapaswa kuwa kwa akili zetu wakati inakuja kwa kutumika.
when it comes to service. When the man of God gives you a duty,
Wakati mchungaji anakupea kazi,
please do the duty with faithfulness.
tafadhali fanya hiyo kazi kwa uaminifu.
Pastor will call you several times to come and do the work here.
Mchungaji atakupigia mara nyingi kuja kufanya kazi hapa.
He will appoint you several times.
Atakuchagua mara nyingi
And he will never give you money to come here and do.
na atakupea pesa ya kuja hapa.
Because he wants your doors to be open.
Kwa maana anataka milango yako ifunguke.
Hallelujah. There are some doors you don't open,
Haleluya. Kuna milango ufungui,
but you just show up
lakini unajitokeza
and doors just open.
na milango inafunguka.
Have you been in those places?
Je, umewahi fika hizo mahali?
There are other doors you will have to use a password
Kuna milango ingine lazima utumie password ama neno la siri ili ukaweze kuingia.
that you may enter. If you don't have a password, you can't enter those doors.
Kama una neno la siri huwezi ukaingia.
So there are some doors will never open
Kuna milango ingine itawahi funguka
until you serve.
mpaka utumike.
Hallelujah.
Haleluya.
You've been in troubles in your family.
Umekuwa na shida kwa jamii yako?
Please, can you try serving God
Je, umejaribu kutumikia Mungu
and see how He will open the doors for you?
na uone vile atafungua milango kwa ajili yako?
You've been jobless for a long time.
Umekuwa na kazi kwa muda mrefu.
Begin to serve Him faithfully
Jaribu kutumika kwa uaminifu
and see how He will open your doors.
na uone vile milango itafunguka.
Hallelujah.
Haleluya.
This woman who is called Ruth,
Huyu mwanamke anayeitwa Ruth
she went with her mother-in-law
alienda na mama mkwe wake
and she served her.
na akamtumikia.
And the mother-in-law said,
Na mama mkwe akasema,
I can't bear a son.
siwezi zaa,
But there is a man called Boaz.
lakini kuna mtu aitwaye Boazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Did Ruth know Boaz?
Je, Ruth alimjua Boazi?
But her mother-in-law knew Boaz.
Lakini mama mkwe wake alimjua Boazi.
There are some people you will never know
Kuna watu hutawahi wajua
until you serve others.
mpaka utumikie wengine.
You will never be employed in that company
Hautawahi andikwa kwa hiyo kampuni
until Reverend recommends you there,
mpaka mchungaji akupeane pale,
because you are faithful in his service.
kwa maana wewe ni mwaminifu kwa kutumika.
Ruth went and met Boaz.
Ruth alienda akakutana na Boazi.
And remember what she was told?
Nakumbuka alivyoambiwa,
Take shower well.
honga vizuri.
Hallelujah. You know, if you don't have people you serve,
Haleluya. Kama una watu unatumikia,
you will tell them, I am called for an interview.
utawaambia nimeitwa kufanya interview, na watakuambia
And they tell you best, all the best. But the referend will tell you,
good luck. Lakini mchungaji
please get your nice cloth,
atakuambia tafadhali chukua mavazi yako mazuri,
iron it well,
piga vazi vizuri,
go to a barber shop or a saloon,
Kwa kinyozi ama saluni
that you may come out smart
ili utokezee ukiwa unapendeza na wasalimie vizuri na watakukubali.
and greet them well, and they will accept you. But if you don't serve him, if you don't serve Pastor Bima, if you don't serve here well,
Lakini kama hutumiki hapa vyema,
you will be invited for an interview in the city hall,
utaalikwa kwa interview huko kwa city council,
but nobody will recommend you
lakini hakuna mtu atakutambua
until you serve well.
mpaka utumike vizuri.
Pastor Obima will say,
Mchungaji Ombima atasema ninamjua,
I know her. And you will be told just to be seated now.
na utaambiwa keti.
Hallelujah.
Haleluya!
Until you serve people, they will see your potential
Mpaka utumikie watu, wataona kilicho ndani yako na watakupeana.
and they will recommend you. Hallelujah.
Haleluya.
If you continue here, you hear in verse 5
Ukiendelea hapo chini
about Rahab.
kuhusu Rahabu.
Verse 5. Salmon, where is that? Salmon begot Boaz. By who? By Rahab. Who is Rahab?
Rahabu ni nani?
The prostitute.
Hule kahaba.
Hallelujah. When this prostitute men came,
Wakati huyu kahaba, wale watu walikuja
they came to spy the land.
kupeleleza nchi.
So when they came, the prostitute
Wakati walikuja, yule kahaba
accepted Joshua.
alimkubali Joshua.
Hallelujah.
Haleluya.
And other men.
Na watu wengine,
And she kept the secret.
na akaweka ile siri.
There are born again Christians
Kuna watu ambao wameokoka ambao wanaongea sana zaidi ya huyu kahaba.
who speak so much more than the prostitute. You tell them your secrets today, and before the sun sets, your secrets is out.
Nawaambia siri yako leo, kabla jua litue, siri yako iko nje.
Behave, members.
Tukue na adabu.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says that we be keepers
Biblia inasema tukue wachungaji wa siri
of the secrets of the house of God.
wa nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This prostitute Rahab,
Huyu kahaba Rahab,
when men went to spy the land,
wakati watu walikuja kupeleleza nchi, aliwakaribisha kwa nyumba yake.
she invited them in a house. And when men came after them,
Na wakati watu waliwafuata,
she could not let them out.
hakuwatoa nje.
The Bible says in the book of James 2:25
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo,
that by the great works Rahab did,
na kwa mambo makuu ambayo Rahabu alitenda,
hallelujah, she was never killed by the greatest work she did,
hakuuawa kwa sababu ya matendo makuu alitenda,
by hiding the messengers.
kwa kutuma, kwa kuficha wale wapelelezi.
You hear you have a good name,
Unasikia uko na jina njema,
you have a good reputation,
uko na tabia mzuri,
but you are nowhere to be seen.
lakini hauonekani popote.
The society cannot recommend you
Kijiji hakikutambui
because you are lazy.
kwa sababu wewe ni mvivu.
Hallelujah.
Haleluya.
From today, become a person of service.
Kuanzia leo kuwa mtu wa kutumika.
This Rahab, after receiving messengers
Huyu Rahab baada ya kupokea wale wapelelezi
and send them another way,
na akawapeleka kwa njia nyingine,
Joshua made a covenant with Rahab,
Joshua aliweka agano na Rahabu yule kahaba, na akamwambia,
the prostitute. And he told her, by the time we will be coming to break down the walls of this place,
wakati tutakapokuwa tumerudi kuangusha kuta za mahali hapa,
you will never be destroyed.
hautaharibiwa.
And you see, she was spared those times.
Na wakati ule alilindwa mpaka sasa.
Until now, you see her in Matthew
Unamuona kwa kitabu cha Mathayo kifungu cha kwanza mstari wa 5,
chapter number 1, verse 5. In the genealogy, what is called? Genealogy. What? Genealogy of the birth of Jesus.
katika kisasi cha kuzaliwa kwa Yesu,
Rahab The prostitute.
Rahabu kahaba
She is becoming a great great grandmother of Jesus Christ.
anafanyika wa Yesu, nyanya mkuu wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The one who was not supposed to be in that lineage,
Yule hakuhesabika kuwa katika huo mstari,
but because of serving people, she becomes a great grandmother of Jesus Christ.
lakini kwa sababu ya kutumikia watu akafanyika nyanya wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you want to become great?
Je, unataka kuwa mkuu?
Do you want people to respect you?
Unataka uheshimiwe na watu?
Do you want people to recommend you?
Unataka watu wakutambue?
Serve faithfully.
Tumika kwa uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You need to serve people and God faithfully.
Unahitaji kutumikia wanadamu na Mungu kwa uaminifu.
You can't be employed by your employer.
Huwezi andikwa na mwajiri wako
And you just come to work at 9.
na unakuja kazi saa 3
And in the book you write, I came here at 7:30.
na kwa kitabu unaandika nilikuja saa 1:30.
When you get a company, they will come at 11
Wakati unapata kampuni unakuja saa 11, saa 5.
and say and write they came at 7.
Na wanasema tulikuja saa 1.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to serve with faithfulness.
Unahitaji kutumika kwa uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you serve with faithfulness,
Na unapotumika kwa uaminifu,
people will speak words.
watu watanena neno,
And what we call blessing in the today's world
na kile tunachoita baraka katika ulimwengu wa kisasa
are only words.
ni maneno ama ni neno.
The reason why you are never there,
Sababu hauko pale
it is because you lack words
ni kwa sababu unakosa tu maneno
from people you serve.
kutoka kwa watu unaotumikia.
Serve God well.
Tumikia Mungu vyema.
When we are ending the service,
Tunapokamilisha ibada,
make sure everything from this place is clear.
hakikisha kila kitu hapa kimetoka.
I don't know where you are going.
Sijui unaenda wapi,
And tomorrow, Monday, you have no work to report to.
na kesho hata una kazi, na tuko na kazi hapa.
And we have a job here. Hallelujah.
Haleluya.
Over the days I served God,
Kwa siku ambazo nimemtumikia Mungu,
the only paying job I know
ile kazi ambayo ya kulipwa na jua
is this one, serving God.
ni hii tu ya kumtumikia Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You will walk around with papers.
Utatembea na makaratasi, watu hawataona makaratasi, watakuuliza,
People will not see papers. They will ask you, do you have a recommendation letter?
unayo barua ambayo inakutambulisha?
You say no.
Unasema hapana.
Go to your pastor.
Enda kwa mchungaji wako.
And because you don't serve, you can't come to pastor.
Na kwa sababu ya utumiki, huwezi kuja kwa mchungaji.
You will look for another pastor.
Utatafuta mchungaji mwingine, uwalipe pesa,
Pay them money. They write a recommendation letter.
wakuandikie barua ya kutambulikana.
Just serve. Hallelujah.
Tumika, tumika vyema
Serve well. And you will be recommended.
na utatambuliwa.
I can read the last verse
Naweza soma mstari wa mwisho tunapomalizia.
as we finish. I read. Let me read the last verse.
Soma mstari wa mwisho.
In the book of Luke 1:5,
Luka 1 mstari wa 5.
the Bible says, there was in the days of Herod,
Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
the king of Judea, a certain priest named Zechariah,
palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
of the course of Abia, and his wife was the daughters of Aaron,
wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God,
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
walking all in the commandments and honor course of the Lord.
wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
And they had no child,
Nao walikuwa hawana mtoto,
because that Elizabeth was barren,
maana Elisabeti alikuwa tasa,
and they were now stricken in years.
na wote wawili ni wazee sana.
It came to pass that while he executed the priest's office before God,
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu,
in order of his course,
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani,
according to the custom of the priest's office, his lot was to burn incense.
kura ikamwangukia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
And the whole multitude of people were praying without at the time of incense.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
But the angel said unto him,
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama.
verse 11 said, there appeared unto him angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense.
Mstari wa 11 unasema, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
When Zechariah saw him,
Zakaria alipomwona alifadhaika,
he was troubled, and fear fell upon him.
hofu ikamuingia.
But the angel of the Lord said unto him,
Lakini yule malaika wakamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo
Fear not, Zechariah, for thy prayer is heard, and thy wife shall bear thee a son,
Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume,
and you shall call him his name John.
na jina lake utamuita Yohana.
And you shall have joy and gladness, and many shall rejoice at this birth.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake.
Verse 18 says, Zechariah said to the angel,
Mstari wa 18 wasema, Zakaria akamwambia malaika,
Whereby shall I know this?
nitajuaje neno hilo?
For I am an old man, my wife well stricken in years.
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe.
And the angel said, I am Gabriel,
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli
that I stand in the presence of God,
nisimamaye mbele za Mungu,
and I am sent to speak unto you,
nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
to show you these glad tidings. Beyond you shall be dumb and not able to speak
Na tazama, utakuwa bubu,
until the day these things shall be performed.
usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo,
Because you believe not my words,
kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu,
we shall be fulfilled in their season.
nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Here is this great man of God called Zechariah.
Kunao mtu mkuu wa Mungu aitwaye Zakaria, alikuwa kuhani,
He was a priest without a child.
hakuwa na mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
You are just a member.
Wewe ni mshirika,
You have no job.
hauna kazi,
You want to quit Jesus Christ.
unataka kuacha Yesu.
Where else do you want to go?
Unataka kwenda wapi tena?
Jesus asked them, do you want to leave me?
Yesu akawauliza, je, mnataka kuniacha?
And they say to, where should we go?
Na wakauliza, tuende wapi?
To where else there are words of life.
Ni wapi pengine kunayo maneno ya uzima?
Hallelujah.
Haleluya.
Zechariah was serving God,
Zakaria alikuwa anatumikia Mungu
and his wife Elizabeth.
na mke wake Elisabeti.
They had no child.
Hawakuwa na mtoto, hawakuwa na ushuhuda, lakini uko na ushuhuda
They had no testimony. But you have a testimony, and you don't serve God.
na mtumikie Mungu.
God is calling you to serve Him.
Mungu anakuita humtumikie.
Hallelujah. The Bible says the guys cast lots.
Haleluya. Biblia inasema watu walipiga kura,
And when they cast their lots, the lot fell on Zechariah.
na wakati walipiga kura, kura ikamwangukia Zakaria,
And his time came to burn the incense.
na wakati wake wa kufukiza ubani ukafika,
His time to give service came.
wakati wa kutoa ibada ukafika.
And when the time came,
Na wakati ulipofika, akaenda kwenye hekalu,
he went to the temple. He started doing the duties.
akaanza kufanya kazi.
When home, they have no child.
Wakati nyumbani hawana mtoto na miaka yao imesonga,
And their years are gone. They don't expect a child anymore.
hawatarajii mtoto Tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And he went to burn the incense.
Na akaenda kufukiza uvumba.
He never said, because I don't have a child
Hakusema kwa sababu sina mtoto
and I have been serving as a priest
na nimekuwa nikitumika kama kuhani
and people mock me around everywhere,
na watu wananidharau, sitatumika.
I will not serve. But he said, I will serve
Lakini alisema natumika,
even inside the crisis.
hata nitachoma ubani
Inside the crisis,
katika shida,
I will serve God.
nitamtumikia Mungu.
When I have no child or I have a child, I will serve.
Wakati sina mtoto ama niko na mtoto, nitatumika.
He went inside the temple and he started burning the incense.
Akaingia ndani ya hekalu na akaanza kufukiza uvumba.
The Bible says when he was on duty,
Biblia inasema wakati alikuwa pale akifanya kazi,
turn to your neighbor and tell neighbor,
geukia jirani yako na mwambie jirani,
please be on duty.
kuwa kwa kazi.
If there is something you are waiting for,
Kama kuna kitu unangojea, kuwa kwa kazi.
be on duty. Sing well.
Imba vizuri, hubiri vizuri,
Preach well. Pray, intercede for people well.
ombea watu vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
If it comes to giving, give well.
Ikikuja ni kutoa, toa vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says he burnt incense.
Biblia inasema alifukiza ubani.
When he was on duty,
Wakati alipokuwa mahali pale,
the angel of the Lord stood by his right hand.
malaika wa Mungu akasimama kwa mkono wake wa kuume.
And when he saw the angel,
Na wakati alipoona malaika,
he feared more
akafadhaika zaidi na akaanguka.
and he fell down. Because the other days,
Ni kwa maana siku zile zingine
he had never seen an angel.
hajawahi ona malaika,
But today he saw an angel.
lakini leo ameona malaika.
I want to tell you this.
Nataka kukuambia hivi,
When you serve God faithfully,
wakati unatumika kwa uaminifu,
even inside your problems, God will send his messenger
hata katika shida zako, Mungu atatuma mtumishi wake na atasimama kwa mkono wako wa kuume na atakuletea habari hukuwa nayo.
and stand by your right hand and bring you an information you never had. Hallelujah. The Bible says when he was on duty, the angel appeared and he told him, Zechariah, from today, your wife Elizabeth, who is very old, who cannot bear a child, will today conceive a baby.
Haleluya. Biblia inasema wakati alikuwa kwa kazi, malaika akatokea na akamwambia Zakaria, kuanzia leo mke wako Elisabeti ambaye ni mzee sana, ambaye hawezi zaa, leo atapata mtoto,
And by the time like this one,
na wakati wa mwakani
he will bear you a baby by the name John,
atakupea mtoto kwa jina Yohana,
the one who will bring souls to the Lord.
ambaye ataleta nafsi kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You see what Zechariah told the angel.
Unaona vile Zakaria aliambia malaika, je, hili litatendeka aje?
How will this happen? People are full of doubts.
Watu wamejaa shaka.
Even when God says you will be healed today,
Hata wakati Mungu anasema uko na shaka,
you have a doubt. A priest has a doubt.
kuhani ako na shaka,
And he says, how will this happen?
na anasema litatendekaje hili?
But the angel of the Lord said,
Na malaika wa Bwana anasema
you cannot keep arguing with me.
hauwezi endelea kubishana na mimi.
From right now, you will be dumb until these things come to pass.
Kuanzia sasa utakuwa bubu mpaka mambo haya yatakapotimia.
When you serve God,
Wakati unapomtumikia Mungu,
your faith will never matter.
imani yako itajalisha.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
The Bible says, I know the Bible says, that without faith, you cannot please God.
Biblia inasema, najua Biblia inasema kwamba pasipo imani huwezi pendeza Mungu.
But here Zechariah has no faith.
Lakini hapa Zakaria ana imani.
But the angel says, this must happen because your prayers were heard.
Lakini malaika anasema hili lazima litimie. Ni kwa maana maombi yako yalisikika.
Why were his prayers heard?
Maombi yalisikika lini?
Because he was faithful in serving God.
Kwa maana alikuwa mwaminifu wakati anatumika.
Can you stop everything you are doing
Je, unaweza aje kile unatenda
and begin to serve God faithfully?
na uanze kutumikia Mungu kwa uaminifu?
Hallelujah.
Haleluya.
Your business doesn't grow
Biashara yako iendelee,
because you are never faithful.
kwa maana wewe si mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
When it comes to tithe, you don't You ignore some verses in the Bible.
Lakini unatoa mistari ingine kwa Biblia.
The Bible says in Job 36:11,
Biblia inasema Ayubu 36, kama utatii na kumtumikia,
if you obey and serve him, you will spend your days in prosperity
basi siku zako utazitumikia kwa kufanikiwa
and your years in pleasures.
na miaka yako kwa kufurahia.
You will eat everything good you see in this world
Utakula kile kitu chema unaona katika ulimwengu, kwa maana unatii Bwana.
because you obey the Lord. From today, dear brethren, be obedient.
Kuanzia leo, mpendwa, kuwa mtiifu, kuwa tayari kutumika.
Be ready to serve. Hallelujah.
Haleluya!
Even when others say you don't have a good voice to sing,
Hata watu wakisema una sauti mzuri ya kuimba, wewe imba tu.
you just sing. The one who called you, he will give you a nice tone.
Yule aliyekuita atakupa sauti mzuri.
Hallelujah.
Haleluya!
Even when they say you don't know how to preach,
Hata wakisema hujui kuhubiri,
even others will say today,
hata wengine leo watasema
he preached somehow
alihubiri hivi hivi na hakuongea kizungu mzuri,
and he never spoke a good English. But this is what God is looking for,
lakini hii ndio Mungu anatafuta,
that you may serve him faithfully.
ukaweze kutumika kwa uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You don't know how to play the keyboard, but you are there.
Haujui kucheza keyboard, lakini
You are there to serve him.
uko pale kumtumikia.
Amen.
Amen.
You know nothing to do. You can do nothing.
Huwezi fanya chochote, lakini uko na tu akili kidogo.
But you have an idea. Just use the idea.
Tumia hiyo akili kidogo,
They will criticize what you do,
itachochea kile utafanya,
but the Lord will respect your service.
lakini Mungu ataheshimu huduma yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us stand up.
Tusimame.
The Lord who blesses. Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, neighbor,
Ndiye jirani yako, jirani,
never stop serving.
usiache kutumika.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when you become great,
Hata wakati utafanyika kuwa mkuu,
even when you be rich,
hata wakati utakuwa tajiri,
even when you have cars,
hata wakati utakuwa na magari,
even when you show up buildings,
hata wakati utakuwa na mijengo mikubwa,
never forget to serve God.
usisahau kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Your blessings are hidden in the service.
Bwana awabariki.
Your blessings
Baraka zako
are hidden
zimefichwa
in the potential of your service.
katika kutumika kwako.
The way you serve,
Vile unavyotumika ndivyo unavyobarikiwa.
the way you are blessed.